Karibu kwenye exclusive interview nyingine. E bana, leo kwenye hii exclusive nipo na jamaa ambaye anafanya kazi ya security hapa Mlimani City, kwa maana ya mlinzi, of course unaweza kusema hivyo, lakini tunawapa heshima yao kwa kuwaita ma security kwenye upande wa KFC eh?
Ndio.
Yeah, huyu jamaa anaitwa Zakayo, lakini jamaa ana talanta ya ajabu sana. Jamaa anaimba, ni mwimbaji, anachana, anafanya vizuri sana. Tumeamua kuja kupiga naye story mbili tatu. E bana Zakayo, mambo vipi?
Poa poa kaka.
Inakuwaje?
Fresh kabisa.
Umeanza kufanya kazi ya security kwa muda gani?
Mwaka sijamaliza mpaka sasa ni kama miezi 8 hivi nakaribia. Miezi 8 au 7 hivi bado mwaka hujaisha.
Okay. Na wewe huwa unaingia saa ngapi hapo shift yako?
I say asubuhi ndo naingia, nakaa kazini masaa 24.
Masaa 24.
Nikiingia asubuhi natoka siku inayofuata asubuhi.
Ah, okay. Kwa hiyo siku inayofuata nao unapumzika wewe masaa 24.
Napumzika vile vile masaa 24.
Masaa 24. Ulijuaje una uwezo wa kuimba?
Ni kama kipaji kwa sababu tangu nilivyokuwa mdogo nilijikuta naimba nilivyokuwa mdogo, napenda tu kuimba imba nyimbo za wasanii ambao walikuwepo kipindi kile kwenye chati. Yaani tangu mdogo, tangu hata sijaanza shule. Mpaka ilivyofikia hatua nimeanza shule, nikaanza kuandika mwenyewe nyimbo zangu mwenyewe, nikajikuta naandika tu nyimbo, nawaimbia kaka zangu, marafiki. Baadhi ya watu ambao walikuwa wananisikia walikuwa wananiambia unaweza kuimba, unaweza kuimba, utakuwa msanii baadaye. Na mimi kichwani nikajenga ile ndoto, nikasema kwamba labda siku moja nitaweza kufikia hatua kama hiyo ya kuwa msanii.
Yeah.
Kwa maana naweza kusema ni kipaji.
Mbali na kuchana unaweza kufanya ni kitu gani kingine?
Naweza kuimba, ninaweza kuimba, naweza kuchana, naweza kufanya staili kama zote, naweza kusema hivyo. Trap, kuimba R&B, rapping kama kawaida ya hip hop. Alafu naweza kufanya, kuna staili fulani kama wanaita Baibuda style. Pia naweza ile miondoko ya Kizanzibari ile.
Ilikuwaje ukaamua kuja kufanya kazi ya security ikiwa wewe una uwezo mkubwa wa kuchana kama hivyo, kuimba, unaimba miziki kibao kama hivyo?
Kazi na usanii ni tofauti. Usanii ni kama vazi ambalo nimevaa. Haliwezi kuenda tu hivi hivi bila mimi mwenyewe, au haliwezi kutakata bila mimi kutafuta shilingi hapa na pale. Kwa hiyo kazi ipo na ni lazima nifanye kazi. Kwa hiyo usanii ni sehemu moja ambayo ni ya maisha yangu ambayo natafuta pia vile vile. Kwa maana hiyo bado usanii haujaniweka sehemu nzuri labda.
Yeah, okay. Na unakwama wapi na mpaka unahisi kwa nini hujakuweka sehemu nzuri?
Support.
Support kwa maana ipi?
Support kwa maana kwamba pesa, yani kikubwa pesa ambayo labda ningeweza kuingia studio, ningeweza kufanya video kama hivyo na kuingia kwenye kuingiza yani kwenye media, kwamba kufanyia nini? Kufanyia yani kuzifanyia matangazo kazi zangu hivyo.
Okay. Kwani una ngoma ngapi mpaka sasa hivi?
Track 3 ambazo nimerekodi mpaka sasa hivi ni track 3 ambazo zipo kwenye style fulani hivi, ni trap. Moja wapo nilifanya trap kabisa, nyingine ni hip hop ambayo niliimba chorus mwenyewe alafu vile vile nikachana mwenyewe hivyo.
Okay. Na ngoma zote unaandika mwenyewe?
Zote naandika mwenyewe.
Na ulifanya studio gani?
Applies Music.
Surprise Music. Gharama Surprise, na gharama ilikuwaje?
Applies.
Yaani ulifanikisha vipi?
Gharama kwa kweli, gharama mwanzo ndo nilikuwa nikigaramia. Kama nyimbo ya kwanza niligaramia karibia 150,000. Nyimbo ya pili ikashuka, nyimbo ya tatu ndo kabisa jamaa niliongea naye tu akaniita nikachukue biti, nikarudi nyumbani nikaandika nyimbo, nikaenda nikaingiza vocal. Hivyo kwa maana niligharamia hela ndogo sana.
Hapa wewe hapa Mlimani ulipokaa, upo kwenye main door kabisa, mlango kuingilia hapa. Wasanii kibao wanapita. Hujawahi kupata bahati ya kukutana na msanii ukamsimamisha hivi ukamwambia bana mimi naimba hivi?
Wengi sana nimekutana nao.
Kama
Sugu, FDQ, msanii mwingine Nikiwa Pili. Wasanii wengi I say, ni wengi, wengine na wasahau Expert Harun.
Na walikuwa wanakuambiaje? Wanakuambiaje?
Kuna walionipa support, wengine walikuwa bado wananiambia tu ni kazi. Kama Niki aliniambia nifanye mazoezi niendelee kufanya ngoma.
Nani alokusupport ni nani?
Kwenye wote. Wote naweza kusema amenipa support kwa sababu mwingine amenipa support ya mawazo, mwingine support ya kufanya jambo. Kama Expert Haruni alinichukua mpaka studio. Fika studio nikaambiwa kitu cha kufanya ni kugharamia hela umeme ili niweze kurekodi kazi.
Lakini sasa bado ninakwama kwa sababu ya kipato.
Na hela ya umeme ilikuwa kama shilingi ngapi?
Hela umeme ningeweza kutoa hata 20,000, 30,000, lakini sasa ndo kipato kinakuwa kinazuia, unakuta kinabana, yani ni kidogo.
Wewe unaishi wapi kwani?
Mimi naishi Temeke, Mtoni Mtongani.
Na unaishi na nani?
Naishi peke yangu aisee.
Unaishi peke yako? Hauna mtoto?
Hapana bado.
Okay. Na sasa unawezaje kumanage muda wako kwa kupata night time ya kuandika ngoma hivi, kwa sababu masaa 24 unakuwa ofisini, masaa 24 mengine bila shaka ni masaa ya kupumzika.
Ya kupumzika.
Yeah.
Ndio muda unaweza kupata. Mfano kama nikiwa wakati fulani naweza nikawa hapa kazini, lakini nikajua na idea ya kufanya, natumia simu. Ninaandika kwenye simu. Muda mwingine nikiwa nyumbani, huwa sio mtu wa kulala sana. Kulala sana hapana, sio mtu wa kulala sana. Sasa muda mwingi sana naweza kupata muda naenda beach nafanya mazoezi kidogo, napata muda wa kuandika hivyo.
Okay. Una ngoma ngapi mpaka sasa hivi ambazo hazijatoka umeshaandika tu?
Ai bwana, ni kibao.
Yeah.
Ni nyingi sana.
Yeah.
Ni nyingi sana.
Msanii gani ambaye unatamani kufanya naye ngoma sana?
Hilo swali kidogo ni konki, lakini wengi wengi wapo ambao niliwahi kuandika nyimbo alafu nikasema natamani yani ningefanya na msanii fulani. Mfano nilishaandika nyimbo nikatamani kumpata yule Rich Mavoko. Alafu nyimbo nyingine niliandika nikatamani kufanya na JUX. Wasanii wengi, hata Expector mwenyewe alinipa nafasi ya kufanya naye collab. Aliniambia andika nyimbo mimi nitakusaidia, tutafanya kazi pamoja. Kwa maana hiyo ikawa ipo kwenye ahadi, lakini imeshindwa kutimia kutokana na nini? Na pesa hiyo ya umeme.
Na hela ya umeme. Unaweza ukatuchania kidogo?
Yes, naweza.
Poa. Yeah. Unaweza ukatuchania kidogo?
Naweza. Naweza.
Ah, twende.
Yeah.
Angalia pale kwenye screen.
Fresh. Usiku silali kama nakesha safari, kukicha maswali majibu ya jana afadhali, askari ananilinda na hisi amepata zali, maana mawazo msoto usiku unapita ndoto, bongo joto mpaka koko pepo kuna hali ngumu, cheki msoto sawa kitoto, matumbo joto, dili mchezo sokomoko, kwenye mapambazuko ndo bongo na puka moto. Huku niliko machizi ya kunaga mwiko, kifuata upepo ngurumo hazifiki mwisho, au si watoto keko, nye mnataka komesho, tupate ofisho kwanza ndo tufanye mauzo. Napiga bao kistaa kwa hizi flow mpaka machizo na shangao, ukiavaa gaa utajikuta umekaa mwenzio na paa na sauti sasa inang'aa, nipe hewani utankuta kwenye mitaa. Naitwa Kifambe na vuruga masaa. Napiga bao kistaa kwa hizi flow mpaka machizo na shangao, ukiavaa gaa utajikuta umekaa mwenzio nang'aa na sauti sasa inapaa, nipe hewani man utakuta kwenye mitaa. Naitwa Kifambe na vuruga masaa, so nyepesi biti ivesi mistari kwenzi mindo mjuzi wa tenzi, hip hop inanipo chizi kwezi level wa mwezi, mtanisha mwaga kopi mindo zero mchizi, kwa mziki napata enzi sio kirahisi rahisi, chekini kwanza hii kasi mbona wasi wasi, mabisho napata ganzi ni kazi kazi, haina lembo kwenye vesi sileti makuzi, wengi nauona mmekosa juice, kasoli za mbuzi kama shakata na kula viazi, nye vichwa panzo mwendo kasi, nipeni chance mindo yule mjenzi, najenga tense najenga rhymes, jeza verse nyepesi pumzi na nipa mawezo kwa kukosa nyenzo, fundi na hits ku bounce kama hivyo.
Na kuimba kidogo kidogo.
Kuimba waga sipendelei sana ila naweza
Ah, basi okay, tuachie hapo hapo. Ngoma zako ambazo zipo zinapatikana vipi?
ukiingia YouTube unaandika WIZZ SN Tanzania, yani yes, WIZZ space alafu SN space namalizia na Tanzania, neno lote Tanzania, sio TZ, Tanzania yote.
Unaweza ukaispell. Na Instagram
Instagram ni official WIZZ SN.
official WIZZ SN.
Yes.
Ah, okay basi. Ah, niambie sasa kitu gani kikubwa ambacho wewe unataka kwa Tanzania?
Kitu ambacho mi nahitaji kwa kweli ni support. Ni support ili niweze kufikia malengo yale ambayo labda yako kichwani kwangu. Kitu ambacho ni kikubwa sana sana niweze kufanya ngoma kiusahihi, niingie studio. Yaani nipate support, niingie studio, nifanye video hivyo, ninakwama hapo. Kwa sababu kuna baadhi ya watu waliniposti, mfano yule Kalito wa Samaki Samaki aliniposti kwenye Instagram yake, alafu kuna baadhi ya watu wakaniita studio. Kwa hiyo ikawa ni kama opportunity ambayo nilipata kwenda studio. Nimepata bahati hiyo, lakini bado sikupata kupewa ule msimamo kama utakuja moja kwa moja kufanya kazi. Nilifika siku moja, siku ile ile nikapata kazi, nikafanya verse moja, ila beat ilikuwa sio beat ambayo ilitengenezwa pale pale, ni instrument ambayo nilidownload. Kwa hiyo Bado naona ni bado nahitaji support kubwa, yani nahitaji support kiukweli.
Yeah. Okay. Yeah, bwana mtazamaji wa Global TV, nilikuwa na WIZZ SN. Mimi ni Infinity like Infinity Stone slash Infinity. Check na mimi kwenye Instagram kupitia snash_infinity. E bana, kama ni Infinity ni kwenye zile Infinity Stone, nadhani mimi ni Mind Stone, sio eh? E bana, nyuma kamera anaitwa Anthony Kamonga. Check na yeye kwenye Instagram kupitia King Kamonga. Tulikuwa na Zakayo WIZZ SN, jamaa ambaye anafanya kazi ya security hapa Mlimani, lakini anachana kinoma noma. Umepata time pia kusikia hizo flow zake. Bana, asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi, ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha, weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.